Star TV, habari.
Tunatambua hasira mlionayo ya kuitaka Tanganyika yenu, tunatambua, na sisi tunawaunga mkono, kwa sababu ni siku nyingi Wazanzibari tumewaambia Watanganyika mmelala, Watanganyika mmezubaa, Watanganyika mnapumbazwa, hamsikii. Leo sisi tunasema alhamdulillah, na nyie mmefinywa, mmefinyika, simameni dai Tanganyika yenu. Wazanzibari, wakati muungano huu unatengenezwa, tulikataa kuua Zanzibar yetu, tulikataa. Ukienda Zanzibar leo kuna serikali yake, kuna rais wake, kuna mawaziri wake, kuna makamu wa rais wake, kuna waziri mkuu wake, kuna bunge lake, kuna spika wake. Vya Tanganyika viko wapi? Vya Tanganyika viko wapi? Salamu zetu tunawaambia tunawaunga mkono kwenye kuidai Tanganyika yenu, lakini tusikanyagane. Sawa sawa, ndugu zangu, sawa sawa. Tunawaunga mkono kwenye kuidai katiba yenu mpya. Zanzibar tuliandika katiba yetu mwaka 2010 na Watanganyika wengi wala hawajui, pamoja na kwamba bado ina kasoro chache chache, lakini angalau kizazi cha sasa kimepewa nafasi Zanzibar kuandika katiba yake mwaka 2010. Watanganyika mlioyarithi tangu kipindi hiko bado mnakwenda nayo, daini Tanganyika yenu. Tunahitaji kuwa na serikali tatu: serikali ya Zanzibar inayojitambua na yenye mamlaka yake kwenye masuala ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika inayojitambua na mamlaka yake kwenye mambo ya Tanganyika. Tukutane katikati, Watanganyika mtuulize Wazanzibari, mnataka tushirikiane kwenye nini? Na Wazanzibari tuwaulize Watanganyika, mnataka tushirikiane kwenye nini? Tutengeneze serikali ya muungano itakayoshughulika na masuala pekee yanayoihusu Zanzibar na Tanganyika kwa umoja wake, lakini sio kila jambo liunganishwe kwenye serikali ya muungano. Hamkuchelewa. Naomba niwatie moyo Watanganyika, hamkuchelewa, bado mna nafasi hiyo. Tumieni nafasi ya vuguvugu la kuandikwa katiba mpya, tuhakikishe tuna serikali tatu ambayo ndiyo falsafa na sera ya Chadema. Nchi hii iongozwe kwa serikali tatu. Na tunapoambia mmetunyonya nyonya, tunamaanisha thamani ya Zanzibar imekuwa inapotea kwa sababu Watanganyika mmevaa joho la muungano. Leo waziri wa madini wa muungano ndo anakwenda kuiwakilisha Tanzania. Leo waziri wa kilimo wa muungano ndiye anakwenda kuwakilisha Tanzania. Leo waziri wa afya wa muungano ndo anakwenda kuwakilisha Tanzania. Zanzibar ina waziri wake wa afya, hajulikani, hatambuliki. Zanzibar ina waziri wake wa nishati na madini, hatambuliki. Zanzibar ina waziri wake wa michezo, hatambuliki. Wanaotambulika na wa muungano, lakini kimsingi wanafanya kazi za Tanganyika, hawakanyagi Zanzibar. Ndugu zangu, tunawatia moyo, tunawapenda, tunawaunga mkono. Simameni, daini Tanganyika yenu, na sisi tutawaunga mkono. Tunachowaomba, tusikanyagane, tujenge nchi moja na muungano huu usivunjike. Mimi nimesema nitakuwa mwisho kupiga kura ya muungano kuvunjika, lakini nitakuwa wa kwanza kupiga kura ya muungano huu kubadilishwa. Muungano huu hauwezi kubakia kutetewa kwa mitutu ya bunduki wala hiliba wala propaganda. Ubadilishwe, lakini siko tayari uvunjike. Raha eti leo niko Bukoba, tangu jana nakula ndizi sato na naambiwa naandaliwa senene. Kwa nini ni uvunjike? Usivunjike, ubaki, lakini kila mmoja abaki na mamlaka yake na heshima yake. Tukutane kama wamoja, kama ambavyo wasisi wa taifa hili Sheikh Abeid Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Nyerere walivyotuunganisha. Tuhudumishe, lakini tuhudumishe kwa upendo, haki na usawa kwa kila upande. Ninawapenda sana. Huu ni mwanzo, kesho tunaendelea, kesho kutwa tunaendelea, tutaendelea kukutana, tutaendelea kuzungumza, tutaendelea kuelimishana. Nawapenda sana watu wa Bukoba, wako Rawaitu. Tunatambua hasira mlionayo ya kuitaka Tanganyika yenu, tunatambua, na sisi tunawaunga mkono, kwa sababu ni siku nyingi Wazanzibari tumewaambia, Watanganyika mmelala, Watanganyika mmezubaa, Watanganyika mnapumbazwa, hamsikii. Leo sisi tunasema alhamdulillah, na nyie mmefinywa, mmefinyika, simameni dai Tanganyika yenu. Wazanzibari, wakati muungano huu unatengenezwa, tulikataa kuua Zanzibar yetu, tulikataa. Ukienda Zanzibar leo kuna serikali yake, kuna rais wake, kuna mawaziri wake, kuna makamu wa rais wake, kuna waziri mkuu wake, kuna bunge lake, kuna spika wake. Vya Tanganyika viko wapi? Vya Tanganyika viko wapi? Salamu zetu tunawaambia tunawaunga mkono kwenye kuidai Tanganyika yenu, lakini tusikanyagane. Sawa sawa ndugu zangu? Sawa sawa. Tunawaunga mkono kwenye kuidai katiba yenu mpya. Zanzibar tuliandika katiba yetu mwaka 2010 na Watanganyika wengi wala hawajui. Pamoja na kwamba bado ina kasoro chache chache, lakini angalau kizazi cha sasa kimepewa nafasi Zanzibar kuandika katiba yake mwaka 2010. Watanganyika mlioyarithi tangu kipindi hiko bado mnakwenda nayo. Daini Tanganyika yenu. Tunahitaji kuwa na serikali tatu. Serikali ya Zanzibar inayojitambua na yenye mamlaka yake kwenye masuala ya Zanzibar. Serikali ya Tanganyika inayojitambua na mamlaka yake kwenye mambo ya Tanganyika. Tukutane katikati. Watanganyika mtuulize Wazanzibari, mnataka tushirikiane kwenye nini? Na Wazanzibari tuwaulize Watanganyika, mnataka tushirikiane kwenye nini? Tutengeneze serikali ya muungano itakayoshughulika na masuala pekee yanayoihusu Zanzibar na Tanganyika kwa umoja wake, lakini sio kila jambo liunganishwe kwenye serikali ya muungano.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.